Karibu tena mabibi na mabwana popote mlipo, niweze kuwapakulia yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ameweza kuturuhusu siku ya leo ya tarehe 27 Jumatatu, wiki mpya kabisa, tumeweza kupatana hewani. Langu jina nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tusonge mbele kwa yale ambayo yameweza kujiri. Chini ya hii miaka 5 ambayo William Samoei Ruto atakuja kuongoza taifa la Kenya, bila shaka Wakenya watapoteza mengi kabisa. Sio ajira, sio ushuru, sio kudharauliwa. Wakenya watakuja kupoteza mengi chini ya utawala wake Bwana William Samoei Ruto. Sasa hivi kipindi cha kampeni, Bwana William Samoei Ruto aliweza kusema kwamba hataweza kubinafsisha kampuni parastatals hapa nchini, lakini kwenye chapisho ambalo limeweza kutolewa na gazeti la serikali, Rais William Samoei Ruto ameweza kuweka kampuni 11, parastatals 11 kwenye soko, anataka kuuzia wazungu. Je, William Samoei Ruto kando na KICC, nani ajui KICC? Kando na KICC anataka kuuza kampuni zipi? Mtazamaji wangu, unajua kipindi ambapo unauza makampuni, you want to do what? To privatize, yani kubinafsisha, kuuzia mtu ile kampuni sasa iweze kufanya nini? Iweze kuwa chini ya usimamizi wa mtu mmoja. Hizi ni pesa ambazo anataka kuweka kwa mfuko. Karibu ni kupashe mengi tena zaidi, zile kampuni ambazo ziko sokoni chini ya utawala wake Bwana William Samoei Ruto, na zile sababu ambazo wameweza kutuambia ni zipi zinazowafanya waweze kuuza kampuni hizi pamoja na parastatals. Karibu tusonge mbele tafadhali. Kama wewe ni mgeni, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, mtazamaji wangu, kama haujaweza kupiga, ubonyeze kengele. Bila shaka utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja ili kuweza kupokea matukio yetu masaa 24 chini ya 7 pindi tu tunapoyaachia. Na nielewa kipindi ambapo mtazamaji wangu unatusemeza kwa maoni yako, ingekuwa ni vizuri utuambie eneo ambalo ulipo. Kama uko +254 tafadhali tujuze. Kama upo nje ya taifa la Kenya, tafadhali ingekuwa ni vizuri uweze kutuelezea. Karibu tusonge mbele. Government to sell KICC and the Kenya Pipeline and other parastatals. Nanielewa? KICC sasa hivi Bwana William Samoei Ruto anataka kuibinafsisha Kenya Pipeline ambayo ina, I think Kenya Pipeline, si mtazamaji wangu, ni ya ku transport kitu ambacho kinaitwa oil. Anataka kuibinafsisha. Hizo ni pesa unajua atapewa kipindi ambapo anauza hizi kampuni. Anataka kuweka hizo pesa kwa mfuko akule peke yake. Na nielewa. Je, ni sababu gani ambayo imeweza kumfanya Bwana William Samoei Ruto, ama ni sababu gani ambayo imeweza kumvutia Bwana Rais William Samoei Ruto kuweza kuuza kampuni hizi ambazo at the end of the month huwa zinapea serikali ya Kenya donge nono, huwa zinapea serikali ya Kenya ushuru mkubwa? Mbona William Samoei Ruto kipindi cha kampeni alikuwa anatuambia kwamba hataweza kubinafsisha kampuni, hataweza kuuza kampuni ama parastatals, lakini sasa hivi ameweza kwenda kinyume na sheria. The national government on Monday announced that 11 parastatals were being put up for sale. Kumbuka kwamba hizi parastatals zote ziko hapa chini, mtazamaji wangu, ziko chini ya usimamizi wa mtu ambaye anaitwa, ama ziko chini ya usimamizi wa kabila moja, kabila ya Kalenjin. Lakini tena sasa William Samoei Ruto ameweza kuona kwamba hilo halijaweza kutosha, ameamua kuweka some of the parastatals kwa soko. Unanielewa? Some of the companies to be sold through the privatization program include one, Kenya Literature Bureau, KLB. Hii ni parastatal ambayo inashughulikia na mambo na uchapishaji wa vitabu, Vya watoto wanafunzi wa shule, na hii ni parastatal ya serikali. Unajua, I think kipindi kile ambacho tulikuwa shuleni, walimu walikuwa sana sana wanatusihi tuweze kutumia vitabu ambavyo vimeweza kuandikwa KLB, Kenya Literature Bureau. Na niona mtazamaji wangu iti kwa sababu zile vitabu ambazo vilikuwa zinatoka kwenye kampuni ya KLB vilikuwa vina predict mambo ambayo yatakuja kwa mitihani. Lakini sasa hivi unaona hii kampuni ambayo ilikuwa inachapisha vitabu ilikuwa inahakiki vitabu na kisha kuweza kusukuma kuelekea kwa mashule hapa nchini, inataka kuuzwa, kufanyiwa what we call privatization. Anataka kuibinafsisha. Na nimekueleza mtazamaji wangu, kipindi ambapo unafanyia privatization kampuni ni kipindi ambapo unatafuta ama mtu ambaye yuko winning, tuseme mtu kama mimi Mr. Eagle 8, niende kwa serikali niambie hii kampuni ya KLB naitaka, maybe waniambie toa 10 billion niwape hiyo kampuni ikae yangu, unanielewa? So wanataka kuuza iwe under management ya yule ambaye atakuja kununua. Kampuni nyingine ambayo itauzwa, mtazamaji wangu, ni Kenyatta International Conference Center, KICC. Nani ajui KICC, mtazamaji wangu? Jumba kubwa Nairobi, jumba ambalo liko na magorofa Nairobi. Hiyo ni parastatal ya serikali. Watu wamekuwa wakitembea kule. Kipindi ambapo wanatembea kule, mtazamaji wangu, sote tunaelewa kwamba watu wanatoa kiingilio kipindi ambapo wanataka kutembea kuona yale manyumba. Wengine wetu hatujafika mule, but tunayaona kwa picha. Lakini sasa hivi serikali inataka kuuza. Kampuni nyingine ambayo William Samoei Ruto ameweza kuweka kwa soko ni National Oil Corporation, the Kenya Seed Company, kampuni ama kampuni ya kuunda pembejeo, Kenya Seed, kampuni ya kuunda pembejeo za upanzi. Pembejeo, mtazamaji wangu, ni cereals, unanielewa? Hizi ambazo maybe unanunua pembejeo ya mahindi ya kupanda, pembejeo ya beans, maharage, unanunua pembejeo ya millet. Yani hii sasa kampuni ya Kenya Seed inataka kubinafsishwa. Kampuni nyingine ambayo William Samoei Ruto anataka kubinafsisha ni Mwea Rice Mills. Watu wa mlima hello. Watu wa mlima hello. Sasa William Samoei Ruto anataka kuuza kampuni yenu ambayo inafahamika kama Mwea Rice Mills. Anataka kuibinafsisha. Anataka kupea watu ambao ni binafsi waweze kusimamia. Naelewa kwamba hizi pesa ambazo atakuja kupata kutoka kwa kuuzwa kwa kampuni hizi ni zake. Hii hakuna kupingana, ni zake. Mtakuja kudanganywa kwamba kampuni hizi ziliweza kufanya hivi na hivi. Kampuni nyingine ambayo Bwana William Samoei Ruto anataka kuuza ni Western Kenya Rice Mills Limited. Bwana Musalia Mudavadi, Bwana Moses Wetangula, Bwana Didmus Barasa, hello. Umesikia? Western Kenya Rice Mills Limited inauzwa. Kampuni yenu inauzwa. Sasa unajua nashangaa kipindi kile ambapo alikuwa Western, ile kampuni ya Mumias Sugar, kuna yule Jaswant Rai kutoka upande wa India mwenye alikuwa amenunua ile kampuni. Lakini Bwana William Samoei Ruto akampea mambo ni matatu: ahame Kenya, amchukue jela, ama amsafirishe mbinguni, kwa sababu ya kuunda nini? Kununua kampuni ya Mumias Sugar, eti kwamba ilikuwa imekuwa privatized. Na nielewa. Na akasema kwamba kampuni hiyo sasa imerejeshwa kwenye usimamizi wa serikali. Maina, na kupea miaka miwili. Na kupea miaka miwili kuanzia sasa hivi. Alafu usikie tena ameweza kuweka kampuni hiyo kwenye soko. Kipindi cha Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hatukuweza kuona Uhuru Kenyatta akiuza makampuni. Hizo ni parastatals, mtazamaji wangu, za serikali. Parastatals ambazo zina generate what we call revenue to the government, zina generate what we call employment to youth or Kenyans na mambo mengine. Lakini sasa yeye ameweza kuchukua hatua ya kutaka kubinafsisha. Other companies that the Kenya government is looking to sell include one, Kenya Pipeline Company, kampuni ya kusafirisha mafuta, Kenya Pipeline Company.
Inauzwa, ipo sokoni. New Kenya Corporation Creameries, Kenya Vehicle Manufacture Limited, mpaka kampuni ya kuunda magari hapa nchini mpaka kampuni ya kuassemble magari hapa nchini, Bwana William Samoei Ruto anataka kuibinafsisha. Rivatex East Africa Limited and Numerical Machining Complex, kampuni za kuunda magari hapa nchini anataka kuziuza zote. Je, ni sababu gani ambazo Bwana William Samoei Ruto ametaka ama ameweza kusema kwamba anauza, zimeweza kumfanya anauza kampuni hizi? Sikiliza vijisababu. In a dispatch, the government revealed that one of the reasons it was selling the Kenya Literature Bureau and the KICC was because the two parastatals needed to be incorporated into limited companies. Anasema kwamba kitu ambacho kimeweza kumfanya kuuza what we call Kenya Literature Bureau KLB ya kuunda vitabu vya sekondari pamoja na primary pamoja na KICC Kenyatta International Conference Center ni kwa sababu eti kwamba parastatal zile zilikuwa zinataka kugeuzwa kuwa kampuni. Kwa hivyo serikali haingeweza kugeuza ikuwe kampuni, ama kwa sababu hapa nchini makampuni mengi yanamilikiwa na wageni ama investors. Kwa hivyo anataka kuuza hizi kampuni. Umesikia, hiyo ndio sababu eti kwamba haya makampuni yanahitaji kubadilishwa kutoka parastatal kuelekea kwa kampuni. Kenya tumeisha. In this 5 years, grace period of 5 years, Bwana William Samoei Ruto kitu ambacho kimeweza kusalia sasa ni kutuuza. Atatuuza sisi wa Kenya. Mfano ukaweza kuangalia, akatuambia kwamba hawezi akabinafsisha makampuni hapa nchini. Anafanya nini? Ndiye anabinafsisha. Kuuza ni kubinafsisha, mtazamaji wangu. Akatuambia kwamba hawezi akakopa kutoka rubaa za kimataifa. Anafanya nini, mtazamaji wangu? Anakifanya nini? Amekopa nini kutoka China? International Monetary Fund, World Bank wamempea nini? Huh? On the other hand, National Oil Company is being privatized largely because of poor financial performance after perennially posting huge losses. Mtazamaji wangu, acha nikupee good example. Kipindi ambapo aliweza kupea Jaswant Rai mambo matatu upande wa Western, eti kwamba aweze kuachilia ile kampuni ya Mumias Sugar, alisema kwamba chini ya usimamizi wa Jaswant Rai kampuni ile ilikuwa imemake some losses. Kampuni ilikuwa inadaiwa madeni. Sasa akaweza kuichukua ile sekta ya Mumias Sugar kuelekea kwa usimamizi wa serikali, si ndio? Sasa kampuni kama hii ya National Oil Company ambayo sasa hivi iko kwa soko na wameweza kutopea vijisababu ambavyo vimeweza kuwafanya wanataka kuuza, eti ni kwamba hamna pesa za kuendesha ile kampuni. Pili, imekuwa ikileta hasara nyingi. Sasa mimi nilikuwa nadhani, mtazamaji wangu, mpaka kipindi ambapo makampuni yako chini ya serikali ama parastatals ziko chini ya serikali hazimake losses. Sasa hivi ndiye ameona ubora wa kubinafsisha. Hivi karibuni Maina, note this, kama ameanza kuprivatize hizi, kama ameanza kubinafsisha hizi, hivi karibuni utasikia Mombasa Port imebinafsishwa. Utasikia the government is also looking to dispense with the corporation because of negative working capital and low liquidity. Unasikia kitu kingine ambacho wanatuambia eti kwamba hawana hela za kuweza kuendesha pesa hizi, negative working capital. Hawana hela ambazo ni za kuendesha kampuni hizi pamoja na parastatal hizi. Na nielewe mtazamaji wangu. The Kenya Seed Company, chaired by former Kirinyaga Women Representative Purity Ngirici, was identified as profitable and a mature industry that was ready to be sold to the private sector. Sasa mtazamaji wangu, kama hapa juu National Oil Company walituambia kwamba kitu ambacho kimewafanya wao Kuweza kuiprivatize ama kuweza kuibinafsisha, kuiuza, ni kwa sababu kampuni ile ya National Oil Company ilikuwa imemake losses. Sasa hii ya Kenya Seed ambayo ilikuwa inasimamiwa naye Purity Ngirici aliyekuwa anawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kirinyaga, kama hapa hivi sasa wameweza kutuambia kwamba imeweza kuunda faida nyingi na imekuwa and mature. Hapa hivi penye wameweza kusema kwamba was identified as a profitable one and mature industry that was ready to be sold to the private sector. Kama wanatuambia kwamba hii kampuni ya Kenya Seed, mtazamaji wangu, ya kuunda pembejeo ilikuwa ina make profit na sasa hivi imekomaa, mbona basi waiuze kama ilikuwa ina make profit? So umeweza kusikia hapo? Kama ilikuwa ina make profit, mbona wanaiuza? Ndilo swali ambalo nauliza. Kwa radhi kidogo, niliwaambia hapa hivi awali inakuanga na shida ya macho, lakini siwezi nikavaa miwani hapa bana. Eh? Anyway, sasa kama hii kampuni ya Kenya Seed ni kitu gani ambacho kinasababisha wanaiuza kama inaunda profit? Mambo yamechemka. Other companies that were identified as mature hence necessitated a sale include Mwea and Western Kenya Rice Mills and Kenya Vehicle Manufacturer. In the divesting blueprint, the government further revealed that it was looking to offload the new Kenya Corporation Creameries because the company has huge potential since it had already exceeded the cycle performance. So vijisababu vingine mtazamaji wangu wanatupea hapa eti, sikiliza hii ya Kenya Pipeline ambayo nilikuwa nataka uweze kusikiliza. The government announced that one of the reasons Kenya Pipeline was being sold was one due to monopolistic characteristics evidenced by lack of competition in the market. Mambo yamechemka. President William Samoei Ruto's administration further stated that the ongoing legal cases affecting the company had also informed the decision to have it privatized. Unaniona mtazamaji wangu? Unaniona mtazamaji wangu? Sikia sasa kijisababu ambacho kimeweza kumfanya anataka kuuza kampuni ya Kenya Pipeline. Eti kwamba kutokana na kwamba ni hiyo kampuni peke yake ambayo ina transport mafuta hapa nchini, kutokana na kwamba kampuni ya Kenya Pipeline haina competition katika soko la kusafirisha mafuta, katika soko maybe la kusafirisha maji, Kenya Pipeline sasa inafaa iuzwe eti kwa sababu haina competition katika soko. Unasikia vijisababu? So let me ask you Maina, ukiwa unauza hii kampuni ya Kenya Pipeline kuelekea kwa private sector, itaenda kupata competition? Hivi karibuni utasikia Bwana William Samoei Ruto ameuza taifa la Kenya. And of course tayari ameshauza. Tayari ashauza taifa la Kenya kwa sababu mambo ambayo yanafanyika hapa nchini Kenya inaonyesha ishara kwamba tumeuzwa. LGBTQ ikakuwa legalized hapa nchini. Ikapitishwa kwamba sasa wanaume wapandane kwa wanaume, wanawake wapandane kwa wanawake. Is that not selling Kenya? Is that not selling Kenya? Is that not privatizing Kenya to American? Juzi tukaona Martha Koome akaleta hoja kwamba waweze kuruhusu makahaba kufanya biashara yao bila kukamatwa. Unajua hapo nyuma katika katiba ya mwaka 2010 ukipatikana ukijiuza, bila shaka utafungwa miaka 2 kwa jela ama upigwe faini ya 100,000. Unanielewa mtazamaji wangu? Lakini sasa Martha Koome akaomba aweze kufanyia marekebisho masuala haya na kuruhusu wanawake waweze kujiuza kama, yani ikuwe tu hustle, side hustle yoyote. Wanaume unaweza ukaenda kule Koinange ujianike, alafu unaambiwa ni ngapi usiku. Is that not privatizing Kenya, mtazamaji wangu? Kesho kesho utasikia hata State House imekuwa privatized, imekuwa imebinafsishwa. Mtu ameweza kununua State House. Kwani unadhani mtazamaji wangu kuangamiza Kenya inaanzanga aje? Si ni kuuza makampuni?
Jinsi ambavyo aliweza kusema kwamba hata binafsisha makampuni kipindi cha kampeni, lakini sasa hivi anafanya mambo tofauti. Unadhani kuuza Kenya ni gani? Ulikuwa unadhani kuuza Kenya ni kukataa kupunguza gharama ya maisha? Ulikuwa unadhani kuuza Kenya ni kuiba kura? Hapana, kuuza Kenya ndio hii. Ameanza tayari. Wazo lako mtazamaji ni lipi kuhusiana na hatua hii ya serikali kuweza kuweka kwenye soko makampuni kadhaa na maparastatal kadhaa ya serikali, kwamba sasa ni wakati ambapo yanafaa kukaa privatized, yani kubinafsishwa na kuuzwa kuelekea kwa makampuni binafsi? Sema nasi na rejea mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.